Nimetoka kusema hapa timu inasafiri kwenda kule Lake Tanganyika Kigoma. Mwenyekiti hayupo jukwaani. Timu imeenda kucheza dhidi ya Tabora United kule Tabora Hassan Mwinyi. Mwenyekiti hayuko jukwaani.
Kwa hiyo unasema labda mwenyekiti kutokosa labda nene inawezekana nikachangia.
Lakini kingine sio tu mechi hizi, ni nimesema detail, ni small details, vitu vidogo vidogo ambavyo pia vinachangia pia morali ya wachezaji na nini na mashabiki kulalamika. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu mwenyekiti au kiongozi wa timu anapoonekana sehemu fulani inaongeza value kwa wachezaji, hasa katika eneo la upambanaji, kwamba okay, nikitazama jukwaani namuona Bwana Murtaza Ali Mangungu na huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Simba. Inani motivate kwamba ninapomuona pale juu naongeza jitihada uwanjani. Lakini akiangalia juu anamuona Salim Abdallah Try Again Muhene. Haya, Muhene lini umemwona uwanjani? Ukiachana na mechi za Benjamin Mkapa na hapo KMC, Muhene na unamuona uwanjani? Humuoni, si ndio? Unamuona kwa mbinde. Mangungu ana mechi zake chache, utamwona leo kaenda huku kaibuka huku, full stop. Lakini kiongozi mzuri yeye amechaguliwa na wanachama. Mimi naungana na wanachama 100%. Kiongozi mzuri ni yule aliyobeba mawazo ya wanachama, ni yule ambaye amebeba taswira ya club, ni yule ambaye amebeba maono ya club. Kwa maana timu yetu nao inafanya vizuri. Kipi kinasababisha timu yetu ifanye vizuri? Tunaongezea pale. Timu yetu inayumba. Kipi kinapelekea timu yetu kuyumba? Tunaongezea pale. Mwenyekiti kazi yake ni kuargue changamoto na faida ambazo anazipata kwenye timu. Lakini kama mwenyekiti yeye mambo yatatokea alafu yeye kimya, mambo yatatokea alafu yeye kimya, timu inasafiri inaenda huku, mwenyekiti haonekani, viongozi haonekani, timu anasusiwa Ahmed Ally. Mfano mechi ya Simba na Mashujaa pale Lake Tanganyika, Ahmed Ally tu yuko pale na viongozi wachache wajumbe, lakini viongozi wa juu hawapo. Kwa hiyo mwenyekiti yeye yuko upande wa wanachama. Kingine ambacho wanachama wanalalamika, mwenyekiti hata eneo la mazoezini hafiki. Sawa, utasema sasa mwenyekiti mazoezini akafanya kitu gani? Si yuko kocha wa viungo, sio ameajiri. Mwenyekiti kuwepo pale ni part ya kazi yake. Sijui unanielewa vizuri. Wewe umeajiriwa na timu, wewe umeajiriwa kwa ajili ya timu na umeajiriwa na wanachama. Wewe unatakiwa yale majukumu ambayo umeajiriwa ndio uyafanye. Sasa kwa sababu wewe hutakiwi kukaa ofisini. Yaani Mangungu hapaswi kukaa ofisini. Wakaa ofisini CEO. Yaani Mangungu timu iko mazoezini amefika. Kuna changamoto gani? 1 2 3 4 5. Nani amezingua? 1 2 3 4 5. Leo timu inasafiri tunaenda Kigoma. Mwenyekiti yupo. Labda kama anaumwa au kuna sababu maalum inayomfelisha yeye kutokusafiri na timu. Mfano mdogo, Engineer Hersi Said. Hapa ndio watu wanakasirika. Ah, sasa kwa lazima umguse engineer? Lazima. Sababu engineer sio rais tu, yule ni mwenyekiti pia. Sababu hata Mangungu ni rais. Watu hawaelewi, mwenyekiti ndo rais, ndo level ya mwisho ya klabu. Sasa engineer hadi mazoezini yupo, hadi kwenye mechi za ndondo yupo. Yuko Marekani kwenye FIFA Club World Cup, amekuja hapa kwa ajili ya fainali ya Yanga na Singida Black Stars. Unaelewa vizuri? Yaani amesafiri yuko huko Misri, lakini Yanga anaenda kucheza na Singida mkoani yupo. Yanga anaenda kucheza na Tabora United yupo. Yanga anaenda kucheza na Kagera Sugar yupo. Yanga anacheza sijui na Prisons yupo, mechi zote yuko jukwaani, mvua inanyesha. Nakumbuka kuna mechi moja inachezwa pale KMC, mvua ikawa inanyesha, mashabiki wote wakajificha, akabaki Arafati Haji peke yake. Siku engineer sijui kama alikuwepo, akabaki Arafati akanyeshewa na mvua ikamwagika yote. Mimi nikachukua ile picha ya Arafati Haji nikaweka na Murtaza Mangungu, nikasema sasa mwenyekiti hapa ni yupi? Yaani kiongozi hapa ni yupi? Kiongozi ni yule anayesafa kwa ajili ya timu yake, ananyeshewa mvua, anapigwa jua ili timu yake ipate matokeo. Mfano mdogo, haya, mvua imenyesha imemwagika vile, wachezaji si wanacheza, wakiangalia jukwani wanamuona Arafati. Kazi imeloa, wanapewa pambani. Kwa hiyo mashabiki wana haki, mwenyekiti sio kukaa ofisini. Kwa hiyo mwisho wa siku na ahadi zake ndo zinamponza. Wakati anaingia madarakani anaomba nafasi, alisema mimi nitawafunga Yanga.
Sasa Friji Bovu tuache.
Nisikilize. Akisema bwana, mimi mkinipa nafasi Yanga hawatatufunga, nitawafunga Yanga Afrika, ndachukua ubingwa. Haya, tangu ameingia ubingwa uko wapi? Kamfunga Yanga mara ngapi? Hapo ndipo ambapo Yanga hajawahi kufungwa nje ndani before Mangungu.
Sawa Friji, umesema kitu ambacho pengine kinawatoa imani mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba ni zile ahadi ambazo anakuwa anazitoa Mangungu. Pengine kutokana na hizo kauli ama hizo taarifa ambazo huwa anazitoa, pengine ni moja kati ya kitu ambacho na wewe unaunga mkono Mangungu ajiuzuru ndani ya klabu ya Simba.
On my side siwezi kuunga mkono Mangungu kujiuzulu kwa sababu mimi siko party ya watu wanaotaka Mangungu ajiuzulu.
Na mimi sio kazi yangu. Yaani from nowhere tu mimi nianze sema Mangungu ajiuzulu, then what? Mimi Mangungu kwani amenifelisha nini? Nakuuliza, wewe ulioniuliza hilo swali.
Kwa maono, kwa sababu wewe ni mtu ambaye unachambua, unajua, pengine unahisi hiki amefanya vizuri, hiki umetoa fact kwamba ametoa kauli hizi, ahadi hizi, pengine hizi ndio zinazokuwa zinachagiza mashabiki na wanachama. Sasa wewe kwa muono wako na ile kazi ambayo anaifanya, tunaona sasa wewe kwa maono yako ni sahihi, na pengine tunaweza tukakiona kwamba uongozi huu ambao anaufanya haupo.
Wewe bana tayari bana, umeshakuelewa. Wewe umetumwa na nini nani? Kwa sababu gani?
Tunaongea.
Inawezekana umetumwa uje unioji kuhusiana na hilo, kwa sababu yani mimi from nowhere nisema Mangungu ajiuzulu, to me haiko sawa.
Hapana. Hapa.
Na Simba na katiba yao, kiongozi anapoingia pale huwezi tu kujiuzulu uzulu. Sasa ukisema ujiuzulu, atakuja mwingine akifeli pia atajiuzulu, akija mwingine pia atasema atajiuzulu, kwa sababu katiba itakuwa inaruhusu hivyo. Ndio maana vipo vifungu vya mtu kujiuzulu pengine kutokana na nini. Sasa ukimwangalia Mangungu, ukisema timu imefeli, sio yeye tu, utaenda kuangalia kwa Mohamed Dewji katika eneo la uwekezaji. Je, anafanya majukumu yake ipasavyo? Anasajili ipasavyo? Mbona wachezaji wengi wamefeli, ni Mangungu amesajili?
Hapo hapo ulipozungumzia. Saizi tumekaa kwenye peji ya Simba kusubiri thank you ya nana atapewa muda wowote. Ina maana Simba ndo usajili umeanza, tunamwona Salim Try Again katika nafasi nyingine mpya ya kufanya usajili.
Ah, no, unanitoa sasa. Nilikuwa naelezea, najua tuna muda kwenda kwenye usajili utaenda, lakini huyu ameniuliza hapa kwamba labda Mangungu anapaswa kujiuzulu. Nikasema kama yeye itamuia nijiuzulu kutokana na kelele zinazosikika nje, sababu hizi kelele za nje za mashabiki na wanachama zinaenda kuaffect kabisa hata mradi wa kuandaa timu yao Simba Sports Club, sababu wakisikia huku kuna kelele za wanachama, kule sijui wako Tabora wanalalamika wanachama, wengine huku labda wazee sijui wamekutana wanamtetea. Sasa hizi kelele zinawaondoa wao kwenye focus, wanaweza kuchelewa kufanya usajili, watu wakapita na wachezaji wao. Sasa ili kuondoa mzizi wa fitna, kama Mangungu kelele zote zinamwendea yeye, yes, anaweza ka step down ili kupisha hizi kelele, ili timu itengenezwe ijengwe. Lakini kwangu mimi siwezi kusema kwamba mimi comment yangu ya moja kwa moja Mangungu anapaswa kujiuzulu, kwa sababu ile Simba sio ya Mangungu peke yake, unaelewa eh? Ile Simba ni ya watu wengi. Kwa kila mmoja ambaye anaona hawezi kuendana na Simba, kila mmoja ambaye anaona hana uchungu na Simba Sports Club, kila mmoja ambaye anaona mpaka sasa katika kile ambacho amekipanga akifanikiwi na akiendi, anapaswa tu ku step down yeye mwenyewe bila kushurutishwa na mtu yote. Bana, hapa nilipofikia bwana, mimi try again niondoke kwenye hii timu. Hapa nilipofikia bwana, mimi Masudi niondoke, Isa Masudi, hii timu nimeishinda. Bwana Magori, nimekaa muda mrefu hapa, hii timu imenishinda, siwezi pambania, sina uchungu na hii timu. Bwana Mangungu, hii timu imenishinda miaka 4 nimekosa ubingwa. Yaani ni yeye mwenyewe anapaswa kujijaji. Alafu ili usiruhusu kelele za mashabiki, wewe mwenyewe tu unaamua bwana, hapa nimeshindwa, siwezi kuendelea napo. Ila mfriji bovu siwezi kwenda kumwambia Mangungu toka.
Lakini maono yako binafsi, unataka atoke au aendelee?
Umezungumza vyema hapo kwenye
Atoke ili weje? Yaani atoke aende wapi?
Friji, umezungumza vyema hapo kwenye namna ambavyo
Wao wanachama ndo wanaweza wakaenda wakamtoa Mangungu, sawa eh? Wanachama wanaweza wakaungana wakaenda wakamtoa Mangungu. Nimesikia wana migomo migomo, wamesema hawatanunua jezi, hawataenda uwanjani Simba Day, hawataenda kwenye ligi na nini.
hawataingia uwanjani.
Lakini mwisho wa siku sasa ni utashi wa mwenyewe sasa Murtaza Mangungu kupitia hizi kauli ambazo amezisikia, ameona zina mashiko. Kama zina mashiko, anapaswa ku step down, kuachia watu nafasi, watu wengine wamalize, kwa sababu of course Mangungu amaliza muda wake bana. Kama mjui muda wa Mangungu umeisha. Ni muda mchache sana, miezi kadhaa tu hapa, lakini yeye muda wake umeisha. Anataka kuondoka kwa heshima mzee wa watu. Yaani Mangungu leo hii kama ni kitu angeshaondoka. Lakini Mangungu anaona muda umeisha. Unataka niondoke sasa hivi. Nataka na mimi niondoke katika mafanikio ambayo Simba ameyapata, kwa sababu katika mafanikio ambayo Simba ameyapata chini ya Mangungu, Simba amefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika baada ya miaka 30 na kitu, si ndio? Sasa akiondoka leo, ina maana yale mazuri kwa uchache yalioonekana hayatahesabiwa kama Mangungu pia amehusika kwenye hiyo sehemu ya haya mafanikio. Kwa hiyo mafanikio Simba waliofika fainali ya kimataifa. Angalia wenye kitu wangapi wamepita tangu kipindi cha Mzee Azim Dewji. Lini Simba alifika fainali? Kwa hiyo Mangungu ana sahari yake na yeye ana kitu cha kujivunia, ndio maana leo hataki kutoka kwa aibu. Yaani mimi unifukuze kwa aibu. Kama sijafanya chochote kwenye hii timu, haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana hataki kutoka. Umeshanielewa vizuri hapo?